Tamatika kwa mara ya sita, mnyama anapoteza mbele ya Young Africans. Mzima
Mimi niko salama kwa kweli, japokuwa hali sio nzuri kama unavyoniona, ila kiufupi niko salama kiufupi, ndugu yangu.
mchezo umeuonaje? Mara ya sita mfululizo mnafungwa na watani zenu.
Itoshe tu kusema kwamba waliopewa mamlaka ya kuiongoza hii timu hawaiwezi, waachie ambao wanaweza. Hii ni, yani hivi tutakuwa tunadhalilika kila tunapokucha. Waliopo madarakani waachie ngazi, hususan Mangungu. Jamani, Mangungu iko hivi. Mangungu toka umeingia madarakani umemfunga Yanga mara moja tu, kakutia mfukoni. Mpaka leo hii tunachezea kichapo mbele Yanga, mpaka leo hii hatuna hata kikombe hata kimoja toka umeingia wewe madarakani. Nini hii tunafanya? Itoshe kusema Mangungu, nisikilize. Mimi leo nahitaji ni dili na Mangungu. Asitokee mtu yoyote yule akajificha nyuma ya mgongo wa kocha. Asitokee mtu yoyote, kiongozi yoyote yule akaenda kujificha kwenye mgongo wa Fadlu. Kile kikosi Fadlu amewekea mezani, anahitaji wachezaji hawa, wamewekea wachezaji ambao yeye hawaelewi. Hivyo hivyo kaondoka nao kwa sababu ni hivyo, mwenyekiti kamtia mfukoni. Mangungu nisikilize. Mimi nadili na Mangungu tu. Mangungu nisikilize. Kama ni majumba ya kifaru shajenga kupitia Simba Sports Club. Kama una magari ya kifaru shanunua kwa sababu ya Simba Sports Club. Kama una biashara zako ushafanya kwa sababu ya Simba Sports Club. Na kuomba achia ngazi, waachie, mpe mwenyekiti mwingine aiongoze hii klabu. Mangungu imekushinda.
Kwani Mangungu anacheza? Tumeona mchezo huu wa leo. Simba mmepata takriban nafasi tatu lakini mmeshindwa kuzitumia. Kwa upande wa Young Africans nafasi moja na goli.
Haiko hivi, nikwambie kitu kimoja pia ni management. Ni hivi hata yani mpira ukiwa unacheza mwingi kukosa ni kawaida. Hiyo kukosa magoli mengi na kupata nafasi moja kutufunga ni kawaida kwenye mpira. Lakini tunaona tunapoelekea. Hizi ni nafasi ya kucheza nazo kama viongozi. Viongozi hizi mechi ndio ambazo za kudili nazo mapema. Sasa leo hii tunaanza mwanzo vibaya. Unavyoona tunaenda wapi Mangungu? Unatupeleka wapi? Sisi na klabu yetu ya Simba unatupeleka wapi Mangungu? Mangungu tatua, itosha kusema tumekupa madaraka umeshindwa kuyatumia. Kwa hiyo achia ngazi, watu wengine waongoze. Kwanza sasa hivi tunahitaji viongozi vijana. Wewe mzee wa miaka 70 wa nini kwenye klabu yetu? Tumekuchoka kama wana Simba Sports Club. Ni hivyo tu, yangu inatosha.
Kwa hiyo Young Africans siku hii ya leo walikuwa bora maeneo gani zaidi?
Nisikilize, Yanga yuko bora sekta zote. Yanga yuko bora. Wewe sikiliza, leo dimba linataka tunakamatwa na Andabwile. Andabwile ndio tukamatia dimba pale. Tumekosa wachezaji wa kwenda kupenya pale kumbomoa Andabwile kweli. Tunaelekea wapi Simba sisi? Mbona Simba tunazalilishana kiasi hiki? Mnatuita vizuri kwenye hamasa tunatokea, kujaza uwanja tunajaza, jezi tunanunua, yani kila kitu tunafanya. Nini mnataka kwa mashabiki viongozi? Mnatudhalilisha bwana, sisi tunaumia.
Pole sana mwana Simba.
Acha nikonde tu, lakini
Sisi tumekupa nauli. Si nauli tumekupa.
mimi sihami Simba.
Ah.
Acha ni
Tutakuumiza.
Mwacheni abaki hapo hapo ili waendelee kutupa vichwa.
Pole sana mwana Simba.
Pole sana ndugu yangu, pole sana.
Kwa hiyo uko tayari kufa kwa ajili ya Simba?
Pole sana.
Upo tayari kufa kwa ajili ya Simba?
Pole sana, pole sana, pole sana.
Nipo tayari.
Kakubali. Kakubali Simba.
Sisi hapa Yanga Afrika. Sisi hapa Yanga Afrika. Waliuliza.
Jikaze, jikaze.
Waliuliza wanataka kichwa gani? Tukasemaje? Sisi tuna vichwa viwili, hiki hapa na behind the scene. Ila hatutaki kichwa chenye nywele.
Eh bwana.
Leo tumepiga mtungo.
Tunapiga kichwani tu.
Piga kichwani piga kichwani.
Piga kichwani tu. Piga kichwani tu.
Eh bwana, nauli umepata lakini ufikie nyumbani sasa.
Nitafanyaje? Inabidi niende tu nyumbani.
Tupie kichwani.
Bado mara mbili.
Au kama vipi?
Bado mara mbili.
Tupige kichwani.
Hii ngao ya jamii, alafu kuna ligi ndani.
Bado tatu, bado mara tatu.
Yaani sasa mimi ananikera kweli maneno yake.
Bado tatu. FA Sarani.
Cha mwisho kuskani, mimi nataka kujua skani imefikia wapi?
Wewe.
Kaskani mgongo.
Kuskani.
Skani vipi?
Mmeskani wapi?
Tumeskani nyuma mbele sasa hivi.
Mmeskaniwa?
Tumeskani nyuma mbele.
Wameskaniwa.
Kipigo ni kipigo tu.
Wameskaniwa. Oh, jamani, jamani basi jamani, inatosha jamani.
Kipigo ni kipigo tu, pole sana, kipigo ni kipigo tu.
Inatosha,
Inatosha ndugu yangu, msimuumize sana ndugu yetu jamani, inatosha.
Haitoshi, haitoshi, si hatujalizika, haitoshi.
Pole sana ndugu, pole sana, pole sana. Pole sana, pole sana, pole sana.
Kipigo ni kipigo tu, hamna huruma.
Pole sana. Hapo bwana,
Petiti mara sita mfululizo Simba mnashindwa kufurukuta mbele ya Young Africans.
Lelo aza liloba te awa. Nazoloba te. Lobi. Sina kitu ya kuongea, tutaongea kesho. Kwa sababu nawahi na safari.
Tuongea kesho.
Sasa nachelewa, hatuwezi fanya interview.
Mara sita mfululizo.
Hapa nasubiri usafiri wangu je nichukue, mimi naenda Geita. Unaona hii simu inanipiga. Halo? Ndio niko getini hapa. Naondoka sasa hivi naenda Geita na ndege ya saa 2 na robo huko naona naenda Geita kwenye ibada halisi Ushirombo.
Mnakwama wapi mbele ya Young Africans kiuchache?
Naomba niende Geita Ushirombo mwenye ibada halisi alafu tutaongea. Unaona ba uko benganga.
Matatizo naenda mwenye ibada halisi Geita Ushirombo. Sasa mambo za Mungu na football kitu gani ya muhimu?
Mungu muhimu zaidi.
Mfano nachelewa ndege hapa, mtanisaidiaje? Merci. Saa 2:30 naondoka. Matatizo. Matatizo.
Wamepiga kichwani. Wamepiga
kichwa ipi?
Kichwa.
Nawai Geita. Ibada halisi. Ndege naondoka saa 2 nawai Geita.
MC Patiti.
Ba journaliste, merci mingi. Narudi tutaongea Jumamosi.
Wana Simba natamani kusikia neno lolote walau.
Sawa, nao vitu nyingi ya kuongea, ila ndege naondoka saa 2 naenda Geita Ushirombo ibada halisi.
Na wewe unakubali kwamba mwamuzi hakuwa sahihi kwenye mchezo wa leo?
Naenda Geita Ushirombo ibada halisi. Pardon. Nikirudi tutaongea matatizo. Mama, tutaongea. Merci mingi. Hello?
Acha nikonde tu. Lakini mimi sihami Simba. Acha
Nitakuumiza.
Abaki hapo hapo ili waendelee kutupa vichwa.
Pole sana.
Kwa hiyo uko tayari kufa kwa ajili ya Simba?
Upo tayari kufa kwa ajili ya Simba? Pole sana, pole sana.
Nipo tayari.
Kakubali. Kakubali Simba.
Sisi hapa Yanga Afrika. Sisi hapa Yanga Afrika. Waliuliza.
Jikaze, jikaze.
Waliuliza wanataka kichwa gani? Tukasemaje? Sisi tuna vichwa viwili. Hiki hapa na behind the scene. Ila hatutaki kichwa chenye nywele.
Eh bwana.
Leo tunapiga kichwani tu. Piga kichwani tu. Piga kichwani tu.
Eh bwana, nauli umepata lakini ufikie nyumbani sasa.
Nitafanyaje? Inabidi niende tu nyumbani.
Tupige kichwani.
Au kama vipi?
Bado mara mbili.
Tupige kichwani.
Hii ngao jamii. Alafu kuna ligi.
Bado tatu, bado mara tatu.
Yaani mimi ananikera kweli.
Bado tatu. FA Saranini.
Cha mwisho kuskani, mimi nataka kujua skani imefikia wapi?
Kuskani. Mmeskani wapi?
Tumeskani nyuma mbele sasa hivi.
Mmeskaniwa?
Tumeskaniwa.
Wameskaniwa.
Kipigo ni kipigo tu.
Basi jamani, inatosha jamani. Inatosha ndugu yangu, msimuumize sana ndugu yetu jamani, inatosha. Pole sana ndugu, pole sana, pole sana. Pole sana.
Kipigo ni kipigo tu, hamna huruma.
Hapo bwana,
Petiti mara sita mfululizo Simba mnashindwa kufurukuta mbele ya Young Africans.
Lelo asana liloba te awa. Nazoloba te. Lobi. Sina kitu ya kuongea, tutaongea kesho. Kwa sababu nawahi na safari. Sasa nachelewa, hatuwezi fanya interview.
Mara sita mfululizo.
Hapa nasubiri usafiri wangu je nichukue, mimi naenda Geita. Unaona hii simu inanipiga. Halo? Ndio niko getini hapa. Naondoka sasa hivi naenda Geita na ndege ya saa 2 na robo huko naona naenda Geita kwenye ibada halisi Ushirombo.
Mnakwama wapi mbele ya Young Africans kiuchache?
Naomba niende Geita Ushirombo mwenye ibada halisi alafu tutaongea. Unaona ba uko benganga matatizo
Za kusafiri unazipata wapi?
naenda mwenye ibada halisi Geita Ushirombo. Sasa mambo za Mungu na football kitu gani ya muhimu?